Na ingewezekana mwanamke akiwa mama wa nyumbani alipwe mshahara na mume wake, kwa sababu anamfanyia kazi ya kumlelea watoto ambao mwisho wa siku wanaitwa Hassan bin Harun Tambwe.
Naam.
Kazi hiyo kaifanya Harun Tambwe wakati gani? Kuna mama mmoja kahangaika sana na mtu huyu, halafu mwisho wa siku anaitwa Hassan bin Harun Tambwe.
Mm. Naam.
Naeleweka vizuri? Kwa mwanamke huyu alihitaji ulinzi wa kutosha.
Naam.
Kwa hivyo mtoto wa miezi 2 akipewa baba aliyomzaa, akikaa naye masaa 2 hajajisaidia, atamsifia, atasema mtoto mzuri sana.
Mm. Naam.
Unaona? Huyu mtoto mzuri sana, ana adabu, ndio mtoto wa kukaa naye. Mama yake akikaa naye saa hizo hizo hajajisaidia, mama kichwa kinamgonga, mwanangu ana tatizo gani?
Naam.
Mbona hajisaidii? Anaumwa nini? Mama huyu anatamani mwanaye ajisaidie, aridhike kwamba ni mzima. Alikunywa maziwa akashiba, ndio maana ajisaidia. Baba angelitamani ashinde hivyo hivyo kutwa nzima.
Mm.
Mtoto anaweza kumkuta mama yake ameshika kama kitu kama hichi, akakichukua akamwambia mama nini? Mama atamwambia kalamu. Baada ya dakika 2 atarudia tena, mama nini? Atamwambia kalamu. Baada ya dakika 2 atarudia tena, mama nini hii? Mama hachoki. Kinachogonga kichwa cha mama, mtoto wangu ni mzito kuelewa. Sasa nifanye nini?
Mm.
Anatafuta mbinu ya kumwelekeza ili aelewe hicho kitu. Swali kama hile hilo mtoto akimuuliza baba yake, baba nini hii? Kalamu. Swali la pili baada ya dakika 1, baba nini hii? Nimekwambia kalamu.
Mm.
Swali la tatu, baba nini? Mpumbavu wewe, mimi kushakwambia kalamu. Huyu hakuandaliwa kimaumbile kupokea mtoto wa namna hiyo.
Naam.
Na mtoto anataka ulinzi wa kisaikolojia, awe huru kuuliza ili apate makuzi ya kiakili. Huyu ni mwanamke peke yake anaweza kufanya kazi ya namna hii.
Naam.
Ndio maana katika sheria ya Uislamu mwanamke akaondolewa majukumu ya familia. Katika Uislamu mwanamke alitakiwa awe mama wa nyumbani, kwa sababu kazi ya kumwandaa mwanadamu sio kazi rahisi, ni kazi nzito inayotaka huruma na upendo. Mwanamume pamoja na uwezo wake mkubwa na nguvu nyingi alizonazo hawezi kubeba ujauzito.
Naam.
Hii ni kazi ya kike. Kwa hivyo mwanadamu ili umuone hapa duniani, mwanamke ana mchango mkubwa sana, kwa sababu ndiye anayepokea mbegu ya mwanaume yenye mtoto, anairutubisha kwenye yai lake mpaka mtoto anazaliwa.
Mm.
Kipindi chochote huyu baba aliyoleta mtoto huyu hana mchango wa namna yoyote anaweza kuufanya.
Mm.
Jambo hili sasa lilihitaji lazima kuwe na makubaliano ya kisheria, liuwepo mkataba wa kisheria kati ya mwanamume huyu anayeleta mtoto. Jua katika prosesi ya uzazi mwanamke huwa hana mtoto, mwanamke ana yai la kurutubisha mbegu ya mtoto ili iweze kuzaliwa.
Naam. Mm.
Sasa watu hawa wasipeane kazi hii kienyeji, wasipeane kazi hii mtaani, lazima kuwe na mkataba unaoitwa ndoa.